Kati ya sehemu ambazo zimechangia kuharibu maisha na hatima za vijana na watoto wengi ni sehemu ambazo pengine vijana wengi na watoto wengi husema kwamba wanaishi maisha ambayo ni ya raha. Sehemu hizi ni zile ambazo zina uhuru uliopitiliza. Sehemu hizi ni zile ambazo mtu ana uhuru wa kufanya jambo lolote na asiwepo mtu wa kumuuliza kwa nini anafanya hivi na nini kimepelekea mpaka afanye hivyo. Lakini pia kama jambo hili ni jambo ambalo ni baya, hakuna mtu ambaye anaweza kuuliza kwa nini umefanya hivi na hata akafikia kiasi cha kuweza kulikemea lile jambo. Sehemu hizi ni sehemu ambazo mtu anaweza akawa anakaa tu, haeleweki, huyu mtu labda hasomi au hana kazi yoyote ya kufanya, lakini ana mahali pa kukaa na anakula, hakuna anayehoji. Kwa hiyo sehemu hizi ni sehemu ambazo zimeharibu maisha ya vijana wengi. Kwa kama uko kwenye sehemu kama hii na unaona kwamba unaishi maisha ya raha, nikupe taarifa tu kwamba uko kwenye sehemu ambayo inahatarisha maisha ya hatima yako na huenda ukaishia kuwa mtu wa ajabu ajabu. Lakini pia kama unamiliki sehemu ambayo watu wanakaa tu, hakuna wa kuwauliza, hakuna wa kuwakemea, hakuna wa kuwaonya, maana yake unamiliki sehemu ambayo inatuharibia nguvu kazi ya taifa au inaharibu maisha ya watoto na vijana. Kwa hiyo niseme tu kitu kimoja kwa vijana au watoto, hakuna mtu mwenye ugomvi na wewe wala hakuna mtu anayekuchukia, ila watu wote tu wanajitahidi kuwajibika na maisha yako kwa namna ambayo pengine unaweza kuona kama ni kufuatiliwa na nini, ili kwamba tu kufikisha kwenye hatua ambayo utaendelea kuwa salama endapo utahamia mikononi mwa taasisi nyingine, au wakati ambapo utafikia kuwa kwenye sehemu ambayo maisha yako yako mikononi mwako na wewe mwenyewe ndio unayawajibikia. Kwa hiyo niseme wazi kwamba ili uweze kufanikiwa au ili uweze kufikia hatima yako, unahitaji mtu atakayewajibikia maisha yako, unahitaji mtu wa kukuuliza, unahitaji mtu wakati mwingine wa kukukemea unapofanya vibaya, unahitaji mtu wa kuangalia unafanya nini ili akushauri, ili kwamba uweze kufikia mahali pazuri zaidi. Kwa hiyo nikwambie tu, ukiwa na watu ambao wanawajibika na maisha yako, usiwaone kama ni watu wa ajabu, lakini tulia hapo, maana ni sehemu sahihi. Na kama uko mahali ambapo unaishiishi tu hakuna mtu anauliza umefanya nini, kwa nini na hivi na vile, basi sio sehemu ya kuendelea kukaa. Kama una sehemu nyingine, toka, hamia mahali pengine. Asante sana.